Leo ni day 2 ambayo Azam Football Club tunaendesha holiday clinic kwa ajili ya watoto wenye umri kuanzia miaka 7 mpaka 15. Na hivi ndivyo watoto wanavyotoka kwenye session ya kwanza, session ya darasani, na hapa wanaelekea kwenda kufanya session ya uwanjani. Walikuwa na walimu wao wabobezi kabisa kutoka University of Dar es Salaam campus ya Kijitonyama. Tuko na watoto, tuko katika session ya uwanjani. Watoto wetu bwana leo wamefurahi sana kwa sababu wamekutana na wachezaji wetu wa senior team. Bwana, niko na wachezaji wetu ambao wanacheza senior team. Leo wamekuja kujumuika katika holiday clinic, wako na wadogo zetu ambao wamekuja. Kwa hiyo leo ni furaha tu na bashasha. Yuko hapa Mohamed Mustafa kama unavyomuona, yuko Alassane Diao na watoto wamechangamka.
Moja, mbili, tatu.
Sasa hilo si unalitafutia dume?
Nampika supu huyo.
We mtu wa supu, umejisikiaje kushinda kuku leo?
Jisikia vizuri.
Ehe, unaambia nini Watanzania?
Tujiunge na sisi katika tuwapeleke watoto wetu katika academy za watoto ili nao wapate kuonesha vipaji vyao.
Moja, mbili, tatu. Nani kumshika? Huyo. Kimbiza kuku. Nani kumchukua kuku huyo? Nani kumchukua jogoo? Aya! Nani kumchukua jogoo? Aya! Huyo. Tayari, mshindi mmoja. Tayari. Tayari mlete chukua. Haya tayari. Njoo dada. Tatu. Haya, tuone mwizi wa kuku. Mwizi wa kuku tuone. Mwizi wa kuku. Haya, kamata kuku. Kamata kuku. Huyo. Huyo kuku. Huyo kamkosa.
Bwana ameshinda kuku. Aya, niambie, umejisikiaje kushinda kuku leo katika Azam Clinic?
Nisikia furaha tu.
Kuku unaenda kumpika kwa ubwabwa, unaenda kumpika supu au unaenda kumfanyaje kuku? Hebu tuambie kidogo.
Nitampika kwa walichokuwa nacho nyumbani, chochote kile nitapika kile kwa nyumbani, kwa ubwabwa, kwa supu, kwa chochote kile.
Mwenzetu. Na mimi kwenda kumpeleka mjini akija kusoma kwa baba yake. Asa tena bado kidogo, bado kidogo, bado mwisho, bado kidogo. Moja, mbili. Timu ya ushindi msiniangushe.
Twende basi Hamisi.
Timu ya ushindi msiniangushe. Sekunde. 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 Go! Haya sasa. Timu ya mjivute.
Ni session baada ya session, na sasa hivi bana tuko katika gym yetu ya kisasa kabisa, gym ya Azam Football Club. Unaona watoto wanavyoenjoy, wako gym wakifanyishwa mazoezi mbalimbali ya kuweka mwili sawa. Mtoto lazima enjoy. Mtoto anapokuja katika holiday clinic lazima apate kila kitu ambacho anastahili kupata. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Nataka uniambie umeenjoy zoezi gani kufanya katika gym yetu ya Azam Football Club?
Nimeenjoy ile pale la kutembea.
Eh?
Nimeenjoy la kutembea.
La kutembea. Kwa hiyo umetembea. Okay, kitu gani ambacho unaenda kuambia watoto wenzio ambao hawajashiriki katika holiday clinic?
Waweze kushiriki na watafurahi. Ni bei nafuu, wataweza kufurahi. Hii ni michezo ni mizuri sana.
Zoezi gani ambalo limekuvutia katika gym yetu ya Azam FC? Zoezi gani?
Lile pale.
Oh, zoezi. Nataka mniambie kitu gani ambacho mmeenjoy katika gym yetu ya Azam FC?
Mimi kwa kweli nimeenjoy jogging.
Nini?
Nimeenjoy jogging.
Gym umeiona, zoezi gani ambalo limekuvutia sana katika gym yetu?
Yote.
Yote. Umefanya yote?
Ndio.
Mimi nataka unitajie zoezi moja tu ambalo limekuvutia.
Zoezi la kurukaruka.
Kurukaruka. Wewe unapenda kurukaruka? Bwana, asante sana na umeenjoy katika holiday clinic.
Ndio.
Zoezi gani leo umefanya hapa gym?
Nimekimbia, kuruka pale na kuendesha yale madude.
Ehe. Ehe. Kuendesha?
Yale madude yale.
Sio madude, unasema nimeendesha bicycle.
Nimeendesha na bicycle.
Okay. Bwana, madogo wapo wengi, niko na dogo mwingine hapa. Dogo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nikoleti.
Nani?
Nikoleti.
Haya, niambie umeenjoy nini kwenye holiday clinic?
Kukimbia
Kukimbia na kingine?
na kuruka.
Na kuruka. Time hii nipo canteen na huu ndio muda ambapo watoto wetu wamekuja kupata breakfast baada ya training session mbalimbali ambazo zimeendeshwa na walimu wetu wa vijana, bila kusahau walimu kutoka D-Lab University of Dar es Salaam campus ya Kijitonyama D-Lab. Hapa bwana, watoto kama unavyowaona wanapata chai, wana refresh pamoja na bidhaa bora kabisa kutoka kwa Bakhresa. Tunaona watoto jinsi wanavyoenjoy. Hii ndio holiday clinic. Mzazi ukiambiwa holiday clinic usisite, unatakiwa umlete mtoto wako aje ajifunze, aje asome na aje apate vitu mbalimbali kutoka Azam Football Club. Tizama watoto wanavyoenjoy, wametoka kucheza mpira, wanapiga breakfast. Wengine waliotoka kuogelea wanapiga breakfast, wengine waliotoka kuvuta kamba na michezo mbalimbali. Ni mojawapo ya kuenjoy. Watoto wanatakiwa waenjoy ili wakenda shule, wakirudi shule kwa mwaka huu wa 2025 wapate kuhadithia wenzao, bwana, tulikuwa Azam, tumeenda Azam, tumeenda kuenjoy, tumeenda kufanya training, tumeenda kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo mzazi, ukisikia nafasi nyingine imetangazwa ya holiday clinic kwa ajili ya mtoto mwenye kipaji, basi usisite kumleta. Si umeona bwana watoto wenzake wanavyoenjoy.
Watoto huwa hawashughulikii kumbukumbu zenu juu ya vitu ulivyo navyo, wanakumbuka nyakati. Yaani kama uliwahi ukamtoa ukampeleka sehemu akutana kuna mazingira ambayo yakakliki kwenye eneo lake la furaha au eneo lake la huzuni, huo wakati utakumbukwa daima na yeye. Kwa hiyo inaweza kuwa ni baba mwenye mamilioni ya fedha au baba ambaye huna mamilioni ya fedha, lakini usipomwekea nyakati ya kumbukumbu mtoto wako, ujue anapokuwa unajitenganisha wewe na yeye. Yaani hao watoto wenu kuna kipindi wakija wanapokuwa watu wazima watakwambia mama mimi, wanahadithiana wenyewe katika utu uzima wao. Baba na mama walinichukuaga, walinipelekaga Azam bwana. Tulicheza, tulifurahi. Yaani pale ndio kwa mwanzo wangu kupenda mpira. Watasema haya mambo. Ndio maana hiki ni kipindi muhimu sana cha kutengeneza tabia mwaka 0 mpaka miaka mingapi? 14. Na ndio kipindi ambacho ukishindwa kumsaidia mtoto wako hapa, anaanza kuwa na tabia tofauti tofauti. Kwa sababu mbele ya safari anaweza kwenda shuleni, Akienda shuleni, akaenda kwenye mafunzo mengine, anapokea taarifa za nguvu ya mafunzo.
Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana kukutana na mwanasaikolojia Bwana Mwamnyanyi. Ametufundisha vitu vingi. Tulifikiri tumekuja kwa ajili ya mambo ya michezo tu peke yake, lakini tumepata vitu vya kimaisha zaidi ya mpira. Kwa kweli tumefurahi sana. Azam wamefanya jambo zuri sana, hilo ni wapongeze.
Kwa kweli Holiday Clinic imekuwa ni nzuri sana na tunashukuru Mungu kwa sababu watoto wetu wamejifunza mambo mengi kuanzia jana mpaka leo. Kwa kweli watoto tunashukuru wamejifunza mambo mengi, na pia wazazi tumejifunza mambo mengi sana, mambo ambayo ni ya kisaikolojia. Tumejua ni namna gani hawa watoto tuweze kuwaendeleza katika vipaji vyao na katika malezi yao na katika ukuaji wao. Kwa kweli hii programu ni nzuri sana, tungependa hata irudiwe tena, kwa kuwa leo tunaona ni siku ya mwisho, lakini tunamnayo iendelee au hata irudie tena.
Mama, habari?
Safi, hali yako?
Safi. Kwanza niseme nimefurahi kukuona, tumefurahi kwa kujoin, umemleta mtoto. Unajisikiaje kuwa Azam Complex?
Kwa kweli najisikia furaha, nimejifunza vingi, lakini pia yani kuna kitu kipya nimejifunza, watoto wanahitaji furaha.
Kweli.
Kwa sababu hasa kipindi hiki watoto yani walifanya mitihani, wameumiza vichwa, lakini tumepata muda wa kuwaleta watoto Azam, watoto wana refresh akili. Kwa kweli mimi nimefurahi, napenda pia yani iendelee.
Lengo la kliniki ilikuwa linataka tudili zaidi na watoto, lakini hatuwezi kudili na watoto bila kuwasaidia wale ambao ndio wanawalea hao watoto, kwa sababu unapomwona mtoto ni matokeo ya kile ambacho anakipata kutoka kwa mzazi. So kliniki yetu ilidili pia na therapy ambayo tulikuwa tunaifanya kwa upande wa wazazi na counseling session ambayo ndani yake pia ilibeba nguvu ya mafunzo, kujua mtoto ni nani, mzazi ni nani, mahusiano kati ya kipaji na elimu ya kawaida, mahusiano kati ya utambuzi wa mtoto na kipaji chake, namna gani ambavyo vitu vyote viwili kwa maana ya saikolojia ya mtoto na ya mzazi vinaweza vikakutana katika kuhakikisha kwamba kipaji chake kinafikia katika ukomavu wake. So yote haya tumeyatazama kwenye hii kliniki.
Kwa nitumie fursa hii kwa niaba ya klabu ya Azam FC na management ya klabu ya Azam FC kuwashukuru sana sana D-Lab Tanzania Data Lab ambao ni D-Lab kwa kutuweza kutuunga mkono, kushirikiana nasi na watoto wakapata elimu ya mpira kwa teknolojia, kwa maana wamesoma darasani siku mbili. Asanteni sana, lakini tunawaambia tu kwamba tukiwaita tena wasituchoke, kwa sababu klabu ya Azam FC siku zote inaendeshwa kwa professionalism na sisi tunahitaji wadau mbalimbali ili klabu iweze kwenda. Asanteni sana.
Free kick. Angalia namna ambavyo
Issa Fofana
amecheza,
katika njia na guu la kushoto zima golikipa bora
ndiye ametoa pasi.